Guys, acha niwaambie kitu moja. Kama unafanya kazi nje ya Kenya, like wewe tuko nje ya Kenya, jifundishe kupiganga simu, kuongea na kuona watoto wako. Usikubalingi kila wakati eti oh, hakuna siku yenye utaipigiwa video call, ati kila wakati tu ni audio audio kila wakati. Wakati mwingine hata kama ni mara mbili kwa wiki ama mara moja kwa wiki, takanga kuwaona sura za watoto wako. Upige tu simu uone, yes, ndo hao watoto wako sawa. So sijui kama mmeona hiyo story ya Uganda. Mwanamke amefanya kazi Saudi for 4 years. Miaka 4 guys. Miaka 4. Okay? And then kurudi nyumbani jana anapata watoto wake watatu walikufa kitambo na hakuambiwa. Watoto watatu guys, si mmoja, watatu. Na walikufa kitambo, like tu vile alitoka nyumbani kidogo kidogo hivi watoto wakakufa. Na ameishi kupiga simu. Sometimes anapewa watoto, anaambiwa watoto wamelala, wanacheza huko nje. Akiongea na watoto anaongea na watoto wa jirani. Imagine guys, unafanya kazi, unatuma pesa ulelewe watoto na kumbe watoto walikufa, wakazikwa na haukuambiwa. Na hawakukufa wote pamoja, walikufa mmoja mmoja. Haki, Mungu haki atulindiange watoto guys. Sijui kwa nini sisi watu wenye tuko Gulf tunakuanga tumeandamwa na mambo zingine za kishirikina hivyo. Magonjwa from nowhere inashika watoto wako wote wanakufa from nowhere, na hakuna mwenye anakuambia na huambiwi. Siku yenye unafika tu ndo unaonyeshwa makaburi, like seriously. Umejitolea tu ukasacrifice hizo miaka zote, ukarudi kwenu uone watoto, unapata walikufa. Eh. Ukiwa hizi nchi guys, wewe tu ukijua tu aukai karibu na watoto wako, making sure umepiga video kuwaona, na usiwahi kubali eti uambiwe na mtu eti watoto wanacheza mahali fulani, eti huo wamelala. Kila wakati ukiambiwa watoto wako wamelala, sema waamushwe. Ukiambiwa wanacheza mahali, usikate hiyo. Sisi tuko na wifi ya bure, tuko na net ya bure, hatulipii. Usikate hiyo simu hadi hawa watoto waitwe mahali wako, waone, uhakikishe ni ukweli walikuwa wanacheza na wako vizuri. Unaweza ambiwa watoto walikuwa wanacheza na kumbe kitu ilitendekea mtoto wako na hauambiwi. Uambiwe watoto walikuwa wanacheza na maybe mtoto wako ako admitted hospitali na hauambiwi. Uambiwe mtoto wako anacheza na maybe mtoto wako anateswa, ni venye hawataki uongee na yeye, mtoto akwambie ukweli. Ukifanya tu kazi hizi nchi guys, so long as uko mbali na watoto wako, takanga tu kuwaona. Mimi huyu mwanamke niliona hiyo kulia alikuwa analia. Guys, siwezi weka hiyo video hapa manake ita violate. Niliona tu hiyo kulia alikuwa analia. I felt for that lady. Nilifeel vibaya sana. Nilifeel vibaya. Una make hiyo sacrifice kuteseka kwa hizi manyumba miaka 4, na hata eri wangemwambia tu guys, eri wangemwambia. Na ndio nasemanga guys, wakati mwingine ukitoka nyumbani ukuje huku kufanya kazi ama utoke outside Kenya kufanya kazi, usikuwe unaambia watu umeenda wapi. Ambia tu kama ni mamako, ambia tu wale watu wa karibu. Usitaki watu wote kijiji mzima juu umetoka ukaenda kazi mahali fulani. Unapataka tu mtu anakufanyia kitu mbaya tu, wivu inamfanya anakufanyia something like, na ni wivu hakuna. Au I wish hao watu wangejua venye tunatesekeanga huku nje. Ndio hiyo haiwezi kuwa normal, mtu amekufiwa na watoto wote watatu. Na hiyo kufiwa na watoto watatu si eti ilikuwa accident. Ingekuwa accident unaweza elewa. Ni ile tu kungojeka kiugonjwa akijulikani. Mtu anakufanyia tu vibaya, like mtu anakutendea tu mabaya juu ya wivu. Na sasa hiyo ni wivu hakuna guys. Ile lifestyle tunaishi huku, hakuna mtu normal atakuwa wivu na hii lifestyle ya huku. Hakuna mtu atasikizia hii lifestyle yetu wivu, mtu ako na akili, unless mwenda wazimu. Mwenda wazimu ndo atasikizia hii life ya huku wivu. Juu hatukimbii kwa barabara tukiokota makaratasi. Lakini mtu normal hawezi, manake huku life ikuangi rahisi.
Watu tu wangekuwa na utu, ukiacha watoto wako wangekuwa wanaangaliwa na kila mtu mwenye anajua umetoka nje ya Kenya kutafuta pesa. Manake guys, watu wenye wako Kenya hawajuingi sisi wenye tuko outside tunatesekanga. Hata ukiona mtu ako USA, hata uone mtu ako Canada, uone mtu ako Germany, uone mtu ako, hao watu hawaishingi life mzuri kama yenye mtu akiwa Kenya anaishingi. They struggle. Tuna strugglingi sana, tuna strugglingi sana. Ukiwa Kenya unaweza ishi free, uko free country, uko kwenu, so uko na ile freedom, uko na kale ka amani. Lakini sisi wenye tuko huku nje, first of all, huku nje you must ufanye kazi. Kenya unaweza jipea off. Sometimes useme wacha leo nipumzike, mwili iko hivi, wacha nipumzike. Wenye tuko nje ya Kenya hata mwili ifeel aje, haijuangi hivyo, kazi lazima ufanye. Unapata mtu mwenye ako USA, bills analipa nyingi kuliko rent. Unapata mtu ako wapi, like sisi wenye tuko nje, wenye mnatuangalilianga watoto, tuangalilieni tu kwa upendo na hao watoto just make sure wako sawa, juu huku nje si rahisi. Mi nilifeel vibaya, mtu umeteseka hivyo vyote guys, kwa nyumba ya Mwarabu umeteseka, umeteseka, umetuma pesa, umeinvest, ukijua una invest kwa wale watoto wako, kurudi makaburi. Mungu apee huyo mwanamke amani guys, na tukuwa tunaombea watoto wetu sana. Ukikuwa huku tukua kuwa tu unaombea hawa watoto uliacha Kenya, kuwa unaomba, tuwaombee tu sana guys, na cha muhimu kuwaombea na kuwaona. Unapiga tu video call, unahakikisha yes, hawa watoto wangu wako salama, kuisha hivyo tu. But hiyo kunyamazanga eti hiyo watoto wako wapi, wamecheza, wamelala, sijui wako wapi, wako wapi, unamaliza mwaka bila kuwaona, unamaliza mwaka ingine bila kuwaona, ingine hadi miaka 4. Hiyo si normal guys, si normal, si normal. But Mungu atusaidie guys, na atulindie watoto, na tukuwe tunawaombea sana guys, tukuwe tunawaombea sana. Vitu zingine sijui niseme aje, but we Mungu anajua kwa nini hiyo mambo ilitendeka. God knows why. Siwezi sema mengi juu nasikia story imeniumiza guys, nasikia imeniumiza sana. But sisi kama binadamu tunaambiwa kila kitu imetendeka, we have to kushukuru, si ndio? Tunafaa kushukuru. Sasa tutafanya aje? 'Cause even if we complain, watoto wa huyo mwanamke hawawezi rudi. So sad. Hey. Nilikuwa nadhani sijui Wakamba, sijui Wakisii wako na uchawi, lakini guys, ya wa Uganda imezidi. Uchawi iko pale Uganda imezidi, imekuwa excess. Sina say, acha tu Mungu atusaidie guys. Thank you so much for watching, na tafadhali subscribe.